Wakati dunia inapoadhimisha siku ya usafi wa hedhi, bado watoto wengi wa kike haswa wa shule wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo kukosa uhuru wa kufika shule au hata kutoka nyumbani kwa kuhofia kuchekwa. Aibu, unyanyapaa na ukosefu wa taarifa kuhusu hedhi kunatia hofu kubwa maswala ya haki kwa wanawake na watoto wa kike. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi alipata fursa ya kuzungumza na Martin Munyi ambaye ameamua kufundisha jamii maswala ya hedhi.
Siku ya usafi wa hedhi duniani huadhimishwa tarehe 28 mwezi wa 5 kila mwaka. Kupata hedhi ya heshima, mwanamke anahitaji vitambaa vya hedhi almaarufu sodo, huku sabuni, maji na nguo za ndani vikihusika kumhakikishia mwanamke usafi wa mwili wake.
That's okay.
Kutana naye Martin Munyi kutoka Plan International. Munyi kwa miaka kadhaa amejihusisha na mafunzo ya hedhi kwa uwazi.
For the purpose of this day, one was to commemorate the day of menstrual hygiene and health, putting into consideration the issue of stigma, the issue of taking action, and two, giving out information on menses. We shall keep continuing with the gospel about menses, because menses to a woman, menses to a girl means dignity, it means a pride.
Anasema mpango wa serikali kutoa sodo kwa wasichana wa shule bado unaendelea huku wakisaidia katika juhudi za serikali katika mpango huo. Takwimu kutoka Wizara ya Elimu nchini zaashiria kuwa mtoto wa kike ambaye hukosa shule kwa siku 4 kati ya siku 28 hupoteza siku 13 za kusoma, sawia na wiki 2 kila muhula wa masomo, sawia na siku 39 katika kipindi cha wiki 6 za masomo, hii ikiwa ni jumla ya miezi 9 katika kipindi cha masomo yake. Hii ina maana kuwa mtoto huyo hupoteza miezi 9 za masomo.
We are coming to ensure we are supporting the government efforts to ensure every girl in the corner of the country is able to access sanitary pads in school.
Mapungufu yaliyopo ni mengi. Munyi anasema pana haja ya kuyazungumzia masuala mbalimbali waziwazi ili kuondoa unyanyapaa unaoweza kuandamana na minongono ya kijamii, huku asilimia takriban 65 ya wanawake wakiwa hawana uwezo wa kumudu gharama ya kununua sodo.
Sometimes back, the boys are seen as the people who perpetrate the stigma towards menstruation, who perpetrate the discrimination towards the girls who menstruate in classes, and also they are the one who make them lose their self-esteem. But with our engagement, we want to change that.
Nchini Kenya, takwimu za Wizara ya Elimu bado zinaonyesha kuwa mwanafunzi katika shule ya msingi wa kati ya darasa la 6 hadi la 8 hupoteza majuma 18 ya kutosoma kati ya jumla ya wiki 108 za kalenda ya masomo, na katika muda wa miaka 4 ya shule za upili mwanafunzi wa kike hupoteza siku 156 za kutosoma sawia na wiki 24 kati ya jumla ya wiki 144 zilizopo kwenye kalenda ya masomo.
What if you are infected? Are you able to deal with issues of infection?
Licha ya juhudi nyingi za serikali, mashirika ya kijamii na watu binafsi kumsitiri mtoto wa kike na mwanamke katika jamii katika kupata hedhi ya heshima, bado kuna changamoto nyingi kwa wasichana wa Kenya. Hata hivyo, ni vyema kumhusisha mtoto wa kiume katika masuala ya hedhi ili kuweza kumwelewa na kumsaidia mtoto wa kike.
And one way is to talk to men, the fathers, to talk to the boys who are in school, the school peoples, to talk to the boda boda riders, to become the, rather than being the aggressor, to become the supportive pillar to girls. One thing I ask men or the boys, how it feels when you see your sister menstruating and someone is stigmatizing. That brings a behavior change. So for us, we are ensuring that boys and men and us and also our youth embrace what we call positive masculinity.
Tukiendelea kuadhimisha siku ya usafi wa hedhi duniani, fahamu kuwa moja kati ya mabinti 10 hapa nchini hukosa masomo kutokana na hedhi. Kwa hivyo ni vyema kuzungumzia swala la hedhi kwa uwazi, manake hedhi sio uchafu wala ugonjwa. Dolly Mwirigi, Dira ya Hope TV kutoka shule ya upili ya Starehe Kibra, Nairobi.